Ni siku nyingine njema kabisa ya Novemba 16 ya mwaka 2018. Matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo, nami nina furaha tena kuletea uchambuzi wa magazeti. Kwa kawaida kila asubuhi tunapata fursa ya kuzifahamu habari ambazo ziko kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Dailynews pamoja na HabariLeo. Nakaribisha sana sana. Mimi naitwa Janet Mesomapya na hii ni Daily News Digital. Kabla ya kuanza kutajia habari zetu za leo, nikutajie tu msamiati wetu wa leo ambao ni neno kipeto. Maana neno kipeto ni mfuko au gunia ambalo limewekwa vitu ambavyo havikujaa. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza moja kwa moja na gazeti la HabariLeo. Lina habari mbalimbali. Moja kati ya habari hizo ambazo zimewekwa kwenye ukurasa wa mbele ni Spika Job Ndugai awataja mawaziri, manaibu waziri na wabunge ambao wamekuwa wakihudhuria vikao vya kamati ya bunge na wale watoro. Lakini pia amemtaja mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema kuwa mtoro kuliko wote. Hiyo ni habari ambayo utaisoma undani wake kwenye gazeti la HabariLeo. Lakini habari nyingine ni uhakiki wa majina na account number za benki za wakulima wa korosho mkoani Lindi umeanza kufanywa na vyama vya ushirika na Benki ya Maendeleo ya Wakulima, na leo wataanza kulipwa. Ni habari hiyo kutoka Lindi huko. Lakini pia mbunge wa Temeke Abdalla Mtolea ametangaza kujiuzulu bunge kwa anachoita kuchoshwa na mgogoro unaoendelea kwenye chama cha CUF. Ni habari nyingine pia imepewa uzito kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo, huku mwenyekiti wa umoja wa wanawake wa CCM wilaya ya Rorya mkoani Mara, Caroline Patrick mwenye umri wa miaka 51 afariki dunia baada ya kugongwa na gari akiwa na kunywa soda dukani. Ni habari ya kusikitisha hiyo kutoka huko mkoani Mara. Unaweza ukaisoma undani wake kwenye gazeti hili la HabariLeo. Kwa upande wa habari za michezo na burudani ambao ni ukurasa wa nyuma huu, Simba Big Bullets kuonyeshana kazi, unaweza ukaisoma pia kwenye gazeti hili. Yanga akili yote kwa Mwadui. Lakini pia kuna habari nyingine anasema tutalipa kisasi, asema kocha wa timu ya taifa ya vijana wa chini ya umri wa miaka 23. Na habari ya burudani ambayo utaipata kwenye gazeti hili, hii ni moja tu kati ya habari za burudani utakazopata humu, ni Mwasiti amfunda Nandy. Ni habari ambayo utaipata kwa undani wake kabisa kwenye gazeti hili la HabariLeo. Kwa upande wa gazeti la Dailynews pia lina habari moto moto kabisa. Ukurasa wa mbele umepambwa kwa habari kubwa inayosema serikali yafuta mikataba ya utekelezaji wa miradi ya maji na kampuni mbili kwa kushindwa kutekeleza miradi hiyo. Ni miradi gani hiyo? Unaweza ukasoma kwenye ni kampuni gani hizo, lakini undani pia wa habari hii utaupata kwenye gazeti la Dailynews. Lakini pia zoezi la ukusanyaji korosho katika mkoa wa Lindi, Mtwara pamoja na Lindi ili kuanza taratibu za upimaji na malipo linaendelea. Ni nyingine hiyo kutoka kusini mwa Tanzania. Lakini pia habari nyingine ambayo utaisoma ambayo ni habari njema kabisa ni Benki ya Maendeleo ya Afrika kutoa msaada wa takriban shilingi bilioni 75 kwa ajili ya kupambana na tatizo la ugonjwa wa sumu kuvu nchini. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo ni habari njema kabisa hususan kwa wakulima. Lakini pia Spika Job Ndugai atoa orodha ya wabunge na mawaziri wa toro, huku mbunge wa Temeke kwa tiketi ya CUF Abdalla Mtolea akijiuzulu ubunge. Ni habari ambayo pia imetokea kwenye gazeti hili la Dailynews, na pia nimetoka kuisoma awali tu hapo kwenye gazeti la HabariLeo. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dailynews ambao ni ukurasa wa michezo pamoja na burudani, pia una habari kama Taifa Stars kutua Maseru leo tayari kuikabili Lesotho. Ni habari hiyo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dailynews. Lakini pia Kagera Sugar yawawania Mohamed Rashid na Marcel Kaheza wa Simba, ni nyingine hiyo pia utaipata kwenye gazeti hili. Mcheza mpira wa kikapu wa Tanzania awasili Canada tayari kuendeleza kipaji chake. Pia unaweza ukasoma kujua ni yupi huyu. Na Polisi Tanzania yaweka silaha zake sawa kuifumua Rhino Rangers.
Ligi daraja la kwanza. Ni habari nyingine pia hiyo ya michezo utakaoipata kwenye gazeti la Dailynews kwa siku hii ya leo. Mpaka hapo tunafikia mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo. Bila shaka umejua utakaoyakuta kwenye magazeti haya mawili ya Dailynews pamoja na HabariLeo. Cha kufanya ni rahisi kabisa, wewe pata nakala yako, utaisoma kwa undani kabisa habari hizi ambazo nimesoma, lakini na nyingine nyingi zilizo kwenye kurasa za ndani. Hatuishii hapo, tunaendelea kukuhabarisha kwa kupitia tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Dailynews, lakini pia kwa YouTube channel yetu ya Daily News Digital unaweza ukasubscribe na kukaa karibu na channel hiyo ili kupata habari mbalimbali, na usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.